Hivi nyie sina waita? Mnajivuta kama mnazaliwa. Nyie si watu wazima, mbona mnisikilizagi?
Nakuja.
Nyong'ongo unamkolomea nani uli sauti lako libaya sijui alibadilisha hospitali. Wewe nawe wa kike unavaa plastiki huko.
Baba nakuja.
Naam.
Nyoo, nyumba ina makochi. Tuliza vitunguu maji hivyo chini, unaongeaje na babako umesimama? Adabu gani ya kuchoma ya kuchemsha? Na hicho kisogo kama uvimbe. Hata uniangalie kwa hasira ndio ishakuwa babako hayuzea.
Baba shikamoo.
Marhaba. Mama mwenye nyumba. Binti mtakatifu, mpole kuliko jongoo. Ukishikwa ukiruka ukuta huko wajiviringisha usionekane waruka kila siku. Ila uchafu sasa kama bata mzee. Napiga wewe kila siku hapa kana naonekana kama mimi mbuzi. Usafi afanye marehemu babu yako. Mbona mnanitia hasira mpaka nachanganya wafu? Hebu kaa chini kwanza, kaa chini. Mmetulia eh? Haya, okay? Sawa. Mgeni, karibu ndani.
My lord, I wonder.
Karibu sana, karibu sana. Karibu.
Asante bwana, asante. Shukrani sana, shukrani.
Huyo hana haja kujitambulisha, ni wakili wa familia. Yupo hapa, mchague kila kitu, kila mmoja achague chenye thamani ya milioni 2 humu ndani, kila mmoja akauze mpate mteja muhame kwangu hata kesho.
Hey baba.
Mshua. Hapo yani sijakuelewa.
Sele oa, hutaki kazi kuchezea bila katonge vya watu huko, uchagui cha mwanamke cha mwanaume. Sijui umejifunzia wapi kabali, una kaba kama wa digrii. Sifa mtaani unao baba, upo vizuri. Ila sasa sitaki wakuchomee moto kwangu. Uchungu na nyie kweli ninao, ila sina uchungu wa kuacha kuzika majivu. Nitaumia tu kwa utotoni umenisaidia, nimekutumatuma sana kabla sijafilisika. Kama una pa kwenda, nenda kwa aliye kufundisha kuvuta bangi.
Yaani baba ina maana mimi hapa wataka nitoke?
Na wewe unauliza nini? Mtoto mdogo hata utasa hujui. Naona unakaribisha tu. Olewa usikii, shule umestaafu maana sio kuacha. Hukupata mimba na kama ulipata ukanidanganya ukaacha shule kwa sababu ya mapenzi. Nitakubeba kwenye gunia ni kutupe kwenye zebra crossing ya Mikumi saa 10 usiku. Mida ya simba kukojoa. Unaliwa kimya kimya huko. Kuliko kuzikwa nikaa naona kaburi na kumbuka ukatoa mimba 7. Wanaume upati kumbe unachagua. Wakati sasa hivi wanaume wapo wa kuoa wengi kweli, simu moja tu kwa dalali. Unaletewa mwanaume kama kaletwa na ambulance. Nashangaa wanaume wanakuja mpaka na magari sura tofauti. Ukiuliza bosi mpya, wewe kila bosi unamfunulia anakupa sasampa za wigi na viatu, nguo kwa yombo. Mpaka uje upate mume wageni waalikwa siku ya harusi wote wajua maongo yako. Aibu kwa nani?
Basi mpunguze ukali wa maneno. Hebu acha nifanye kilichonileta.
Wewe naye mimi naelekeza wanangu, unaingiza elimu yako. Wakati unawatafuta ulitia elimu. Mbona unanipeleka lesi? Sikulipi. Mahakamani unasimama nusu saa nzima hapa, dakika 2 hazijaisha unanipandishia moli. Kwani unanidai? Mbona unaenda nje ya makubaliano ndugu wakili?
Sasa mimi ndo naifaa kuongea. Ulichoniambia. Nashangaa unaingilia majukumu yangu.
We kwako hapa. We tangu ufike umeruhusiwa kuongea. Unajikuta keki kisa umesoma. Kwanza naweza kumaliza kesi mwenyewe, ondoka, watachagua vya kuuza. Nilitaka kuwafukuza, nitumie hekima. We naye wa hekima una hekima. Sasa acha nitumie njia zangu, haya mabao yangu hayanisumbui. Na we nyanyua suti rudisha ulikoenda kuipasia.
Kwa nimekuja bure.
Ulitaka uje na hela, umeweka hisa kwangu.
Umenisubirisha nje muda mwingi kweli. Na siko naongea tu. Mimi nimekuja kusikiza malumbano yako wewe na mwanao.
Sina hela sasa. Utanifanyaje? Utanipiga jembe la akili. Hebu toka bwana we. Kwanza kwa kesi gani ya kulipa 500,000? Kwanza uzani nilikuwa na hela. Na ungechagua kitu humu cha bei ya kwako. Mchuzi mix, tumia nyanya ya pakiti au nazi. Nafungua soda kwako hapa. Wataka kunimeza? Naingia ndani. Nikitoka wa kuanza kuuza chake kashauza. Mna hela mkononi, mgawane mkapange. Matoto mabovu, injili za vichwa zimenoki, ni ajali tu shenzi. Na kama mna pa kwenda kachimbeni karibu na alipozikiwa mama yenu mlale mpaka mpate pa kulala. Korido nzima bangi tu, nyoko zenu.